Leo ni siku ya furaha. Tumempiga huyu mtu Coast, kaachia tukaweka, kaachia tukaweka. Huyu Gwede kwa sisi, kwa kuwa sisi ni wananchi, ni Watanzania, huyu Gwede atafutiwe kitu cha kumbukumbu. Nilikuwa naomba shilingi 100 zile swala zile mbili zifutwe, akiweke kichwa cha Gwede.
Kichwa Gwede.
Kichwa cha Gwede. Kichwa cha Gwede kiwekwe shilingi 100, kile kingine kitolewe. Huyu Gwede ni hatari. Tuna namba 9, hii namba 9 Ronaldo Lima hajaicheza. Hii unaona tumefanya nini hapa? Wamebana wao, wanabana wanabana, baadaye wanakuja kupigwa kitu. Coast kachanganyikiwa. Hii ndo Yanga. Nataka nitoeni taarifa kwamba hii Yanga sasa hivi tukiacha ubaguzi wa rangi, timu yoyote itojitokeza duniani tunachinja. Yaani iwe Madrid, Barcelona, Manchester, timu yoyote itojitokeza tunachinja. Isingekuwa ni dhuluma, da Yanga Africa tungecheza final klabu bingwa. Lakini namuombeni Mwenyezi Mungu, nimemshukuru hadi Mamelodi Sundowns na wenyewe hilo laana yetu na wenyewe wamemolewa wametoka. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mtani wako ali mbaya ukashapigwa kimoja.
Simba kama Simba kule akikanyaga pale Azam nani Zanzibar, akacheza na Azam kama Azam kanifunga bingwa bingwa. Aziz Ki yuko mle akapata goli, Feitoto akanibomoa hapo akaanza kunifanyia su hivi. Niweke hati. Niweke hati. Chonka mawe chonka bojo batata bakaze beromba nura muno hii hapa. William iko wapi? William wa Simba iko wapi? Nasema hivi, Simba akichukua ubingwa akauleta hapa ndani, naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wanikamate kwa nguvu, wasiniogope. Wachukue shilingi 50,000 waende sheli, wakachukua hilo sheli walipe, yule mwenye sheli aweke, afu achukue kile anichomeke huko. Mafuta yote ya sheli yaishie mdomoni mwangu. Na serikali ya jamhuri tukufu iliyotuletea amani mpaka sasa hivi inatuletea amani, ikifika pale amani iweke pembeni, isiingilie. Kama Simba atachukua kombe la kule Zanzibar, ninywesho petroli lita 5 wanilipue kwenye tumbo. Wallahi wa billahi, wasipofanya hivyo wananiogopa, na hii hadi itekelezwe.
Ila shetani, nakumbuka mechi ya Jwaneng Galaxy ulitoa ahadi hatua za mwisho kwamba msamaha
Ile mechi walikuja wakaroga wakapindua kwa uchawi, wakaja wakaniminyaminya na mashine, lakini eneo imeshapona. Nataka niongee ukweli bana. Hadi niliyoweka hii itekelezwe, ila huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Simba ikizidi kuwa hivi, ndugu zetu wengi watakufa. Hivi mnamjua Ahmedyally karibika kisaikolojia au hamjui kwamba sasa hivi Ahmedyally anaumwa? Ahmedyally yuko hospitali karibika kisaikolojia, wewe anabomolewa mara hizi. Sasa akibomolewa na leo, Ahmedyally kaburi na musu.
Atanguliwa moja.
No, Ahmedyally timu yake imekuwa mbovu, anaongea nini? Ahmedyally namfananisha na katoto kadogo kamepewa na mfanyakazi, mama yake anaondoka, wanachukua pipi, mama anarudi, kana nyamaza. Sasa Ahmedyally naye ni beki tatu, kaajiriwa kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Yaani namfananisha na beki tatu. Ahmedyally wewe ni sawa sawa na beki tatu aliyeajiriwa ili mtoto mama yake mtoto akienda kule kile kibeki tatu chui chui chui, mama anarudi, bali kitoto kile. Sasa na Ahmedyally wameajiriwa kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Sasa wamefikia mwisho, wamechoka.
Baba Rabi ati upakome kichwani hautoki hapo.
Hizi nywele zinaniingizia hela. Wallahi wa billahi nishaingiza zaidi ya milioni 2 hizi Pacome. Yani nakula mimi nakula hapa Dar es Salaam kwa ajili ya nini? Na lingine sasa.
za ndani hizi.
Hizo za ndani. Natoa sirizi. Nataka niongee jezi ya Yanga Africa ya msimu unaokuja. Ni takatifu ambaye imeandaliwa. Mtu yoyote atovaa jezi ya Yanga Africa ana mazambi, anachepuka, mwizi. Wallahi wa billahi jezi ilivyotumwa na Mungu itamunika. Oh! Oh! Yaani ukivaa jezi ya Yanga Africa ya msimu unaokuja, una dhambi, unachepuka, unaroga. Jezi ya Yanga Africa itakupiga roba mpaka utakufa, labda ukatubu. Ni jezi takatifu kabisa inayokuja. Sasa hii ya kijani ndio imepewa mamlaka na Mungu. Hiyo ndio itakunika kabisa. Ukitubu inakuachia.
Hizi kodi umepewa na nani hizi?
Mimi tayari sisi ni watu wengine, sisi ni kama manabii. Kwa hiyo washabiki wa Simba wa Yanga, jezi ya Yanga inayokuja hii ni hatari, lakini ukitaka kuivaa tubu dhambi, acha kuchepuka, lipa madeni ya watu, acha kuroga. Ukivaa itakuwa, lakini ukiwa unafanya hivyo itakupiga roba mpaka utakufa.